Vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana ameweza kumchana Haji Manara. Mange Kimambi ameweza kumchana Haji Manara baada ya Haji Manara bwana kuonekana sasa hivi anajibishana sana na Rushaynah. Baada ya Haji Manara kuonekana sasa hivi anajibishana sana na Rushaynah. Kitu ambacho Mange Kimambi kwa namna moja au nyingine hajakipenda na akaamua kuja kumchana Haji Manara kwa sababu Rushaynah ndo aliyeanza kusema kwamba Haji Manara hana pesa, ana hela tu ya kawaida na hakufata pesa kwa Haji Manara. Haji Manara baada ya kusikia hivyo akawa amevujisha ile DM ya Rushaynah akimuomba msaada wa kuuza ubuyu Haji Manara, lakini pia Haji Manara akasema nilimtolea kwenye banda la uani akiwa na shida ananuka shida, alafu leo anakuja kusema eti mimi sina pesa. Ningelikuwa sina pesa angeniomba misaada tofauti tofauti. Ndio maana Haji Manara alikuwa anasema kwamba siku nikiamua kuongea utarudi kwenu Shinyanga ama utajiua. So Haji Manara naye anaanza kuporomosha midogo midogo, mwisho wa siku ataongea yote. Sasa Mange Kimambi baada ya kuona hivyo kwamba Haji Manara anakuwa anajibishana na huyo mwanamke hajapenda, amekuja na kupost hapa video ya Rushaynah huyu akiwa anazungumza hivi.
Kwamba sijui nimefuata nimekuja huku kwa sababu ya pesa. No. Kwani yeye mnamuona Bugatti kama ana hela eh? Mnamuona tajiri, mnamuona gharibu huyu. Wanakuona gharibu.
Bana, wengine wanajua mimi labda yani Ghalib ndo mimi labda.
Wanajua una hela. Huyu sio gharibu jamani, hana hata pesa. Mi nimeweza kufanya naye kazi kipindi kirefu and I know him. Hana hela yoyote.
Muomba Mungu mwenzetu.
Ehe. Basi anapata tu hela ya mboga, wala msidhani hata ana hela hivyo kwamba eti nimepata pesa. Hana hela jamani, Haji hana hela mume wangu, mwacheni. Maswali mengine?
So hii ni live ambayo aliweza kuingia Haji Manara pamoja na mkewe kipindi amemaliza kufunga ndoa. Sasa Mange Kimambi amepost hiyo live alafu nakuja na kusema kwamba mnajua mimi sielewi why Haji Manara kapanic Rushaynah kusema hana hela mpaka anaachia ma DM ya mwaka 2019. Lakini pia sielewi why imekuwa issue. Mbona huyu msichana alisema haya maneno mbele ya Haji Manara mwenyewe na Haji akakubaliana naye kabisa. Tena alisema Haji Manara akiwa pembeni yake. Mbona ni kurudia tu maneno ambayo alishawahi kuyasema hata kipindi akiwa mke wake, hata kipindi akiwa mke wa Haji Manara. Rushaynah alikuwa mkweli kuhusu hali ya kipesa ya Haji Manara tangu akiwa mke wake. Juzi kafanya kurudia tu yale maneno. Mimi hata sielewi tatizo liko wapi mpaka Haji Manara akapaniki mpaka achie ma message ya kuonesha Rushaynah alikuwa muuza ubuyu. Kwangu mimi naona ile text ni kama imempaisha kwa age yake. Alifikiria jinsi ya kujikwamua na umaskini na sio kujitongozesha. Yeye Haji mwenyewe ndo alitake advantage ya msichana mdogo maskini aliyekuwa na big idea akaamua kumuoa. Kakaangu Haji Manara, wewe ni mtu mzima sana na haka ni katoto kadogo mno. Usikubali kakupeleke puta hivi. Umekonda mno. Wewe kubaliana na hali then move on. Ila wanaume siku hizi kwenye kuachika wamekuwa wagumu mno. Sijui kwa nini. Mange Kimambi baada ya kusema hivyo akaja akasema, dada Mange Kimambi we, wanaume wa Dar es Salaam ni ving'ang'anizi mno kwenye kuachika, ila sisi wa mikoani fresh tu. Kwa sababu kwamba do internet haifichi kitu. Leo anataka kulia kisa kuambiwa ana hela wakati yeye mwenyewe alikubali hana hela. Mwingine akaja akasema kwamba unamaanisha kuwa teknolojia ndo internet kwa kizungu au? Yeye akaja akasema kwamba kamaanisha mitandao. Yeye mwingine akaja akasema kwamba sasa picha ya GSM inakuhusu nini hapo? Kwa sababu Mange Kimambi kaweka pia na picha ya GSM Ghalibu yule. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mange Kimambi wewe ni genius, you are super smart. Siku zote unaleta mitazamo kwa mtazamo wa kipekee. Kwa hili tunakuheshimu mno. Kwa sababu kwamba hapo kwenye muuza ubuyu hapo, Kwa sababu kwamba huyo ndo Haji tunayemjua, watu wa mpira. Mwingine akaja akasema no mean fit.
Ukiachika ukiniacha nitakuchachafya kuliko nilivyokuwa na kuchachafya ukiwa kwenye ndoa. Anasema yani, anamaanisha hivi, stress utakazozipata baada ya kuniacha ni nzito kuliko stress nilizokuwa na zilizokupelekea nilizokuwa na kupelekea kipindi cha ndoa. Mwingine pia akaja akasema kwamba sasa picha ya GSM inahusu nini hapo? Mwingine akaja akasema dada Mange hujawahi kuachwa. Anasema tuulize sie tunaojua anachokipitia mzungu ni mazito. Mwingine pia akaja akasema kwamba dada Mange, mbona kwa hili umekuwa kama characteristic. Anasema kwamba waache wenyewe wapambane. Anasema wewe usiingilie. Kesho unaweza rudi Tanzania ukutane na Haji Manara uone aibu. Mwingine akaja akasema wewe naye muda mwingine bwana unachemka. Wapi alipo panic Haji Manara? Yeye kaulizwa amejibu. Na una uhakika gani kama hizo meseji alizituma Manara? Muda mwingine ya kupite, wacha kujifanya kila kitu unakijua. Mwingine pia akaja akasema kwamba inaonesha alimpenda sana huyu zaidi. Anasema kwamba mpaka kuzimia si mchezo. Kwa sababu kwamba sasa hii picha nyingine ya nini jamani? Mbona kama tunataka tuunganishe matukio? Kwa sababu kwamba kuachika si mchezo. Anasema unaweza ukafa, usicheze na kuachika wewe. Kwa sababu kwamba kumove on ni nini? Ni kitendo cha kuweza kumpa mpenzi wako ni kitendo cha kuweza kumpa mpenzi wako wa zamani mliachana au mliyeachana mtu mwingine afanye kazi uliokuwa unamfanya bila moyo kuwa na ghadhabu. Anasema wala kiroho cha chuki. Wanawake bwana, Haji Manara kiroho Haji Manara hajaacha mwanamke mapepe. Haji Manara kampa talaka. Anasema msitafute ririfu kufariji ujinga eti Haji Manara kaachwa. Basi Rushaynah angempa talaka Haji Manara kwa mwaka kwamba Haji Manara angempa kwamba basi Rushaynah angempa Haji Manara talaka kwa mwaka. You used to say the same thing, it should be 50-50 thing. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hivi Mange Kimambi, unajua kuachwa wewe kunavyouma? Tuulize sisi wenzio.